Nandy, Nandy tusamee. Kwani Nandy tumemkosea nini?
Mbona hajatualika Nandy?
Nandy, tumekukosea nini dadangu jamani?
Basi tusamee kama tumekukosea.
Tusamee kama tumekukosea.
Tumekula kwa macho tu.
Kwenye grupu zimetumwa pale media hatujawekwa.
Ah, hatupo kwenye list.
Hajatuweka.
Kwani tumemkosea nini?
Nandy tusamee bana, hem tumalize. Sasa sisi tusitopa kuongelea wewe star tumuongelee nani Nandy? Tusamee bana.
Tusamee tu.
Ehe, umeona nini?
Juzi kwenye nani, kwenye shughuli yake ile pale, nimemwona Kajala. Lakini Kajala alikuwa yuko busy na mwanae tu, Paula.
Sasa utaka awe busy na nani?
Ina maana urafiki na Wema ndio umeisha kabisa?
Kila kitu kina mwanzo na mwisho Medi.
Kivipi? Yaani urafiki ndo umeisha kabisa, yani kiasi hicho.
Kila kitu Medi ambacho kiko katika hii dunia kina mwanzo na mwisho wake.
Hivi
Kama vile ambavyo babako alikufa, babangu alikufa, yani hivyo kila kitu kitakufa.
na zile millions kadhaa alizotoaga Wema Sepetu zile kumtoa ndani.
Sasa ndio imekuwa sababu.
Au Wema ndo mtu pekee ambaye akitenda wema anaenda zake.
Au unataka amlipe?
Eh?
Unataka Kajala amlipe Zlela au?
Ah, no, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa kwa nini yani kila kitu watu wanakumbushia milioni kadhaa? Usikute Wema mwenyewe naye tena atako. Alafu Kajala sasa mnamfanya ajute.
So hivyo tu. Hivyo nakumbuka hasa pale
Amemchora tattoo Kajala na tattoo ya Wema hapa.
mpaka leo.
Mpaka leo anayo.
Ya sura ama ya jina?
Jina Wema.
Wewe hajafuta.
Hajafuta.
Una uhakika?
Hajafuta, afutie nini?
Lakini Wema si neno tu. Angeandika Wema Sepetu.
Sasa amwandike na babake Wema tena?
Sasa ndo huyo mtu sasa Wema ni jina la kila mtu na ni Wema ni neno ambalo linajumlisha na nini.
Wewe bana, yani shida ndio yani
Sasa juzi ile ndo nimegundua unajua ile unajua Kajala na hawa kina nani wanajiita Big Six, unakumbuka eh? Hivyo nakumbuka kuna kipindi waliendaga Zanzibar kushoot ile nani yao. Nani si hakuwepo?
Ndio.
Wema. Au wale wenzake wamemwambia bana, sikiliza usionae karibu.
Amna, hapana, hapana, hata sio shida. Mimi si nilifanya interview na Lulu, nikifanya interview na Wema, ni issue tofauti tu, ni kwamba tu kuna vitu ambavyo Wema alikuwa busy, Lulu alikuwa busy na wao nao wakawa wanaendelea.
Ah.
Acha na hizo issue, sikiliza. Wema na Kajala hakuna kitu ambacho kitawafanya wawe marafiki. Sijui umeelewa?
Kwa uona yani kivipi?
Yaani ni kwambaje? Ni kwa sikiliza, urafiki una sababu Medi.
Wale wote ni wasanii. Sasa hivi ni wafanyabiashara.
Umeelewa?
Kwa hamna sababu ya Wema na Kajala sasa hivi kuwa marafiki.
Hakuna. Si ndio maana urafiki sasa hivi umeisha?
Wewe dini wewe. Yaani wale hamna sababu yote ya kuwa marafiki wale.
Hakuna, hamna.
Hata kusaidizana kwenye maisha.
Wema. Yaani hawana sababu ya kuwa marafiki.
Hata kwamba basi okay fulani
Wema alifanya alichokifanya na ndio kitakuja kumlipa kwa Mwenyezi Mungu tukifika.
akhera huko.
Ehe, umeelewa? Na ndio maana Wema hatakagi kabisa kuzungumzia kwamba nilifanya kitu, hataki kabisa kuzungumzia kwa sababu alifanya kwa moyo wake. Umeelewa? Alafu sasa watu wanaposema sijui Kajala hivi na hivi na hivi, Kajala afanye kwa upande utaka akambebebebe Wema au akafanyaje?
Hata kuwa naye close tu. Unajua yule ni rafiki yake muda mrefu.
Kwa sababu gani? Basi Kajala amrudishie Wema hela zake.
Ah, kwani amedaiwa mpaka alipe? Yaani mimi sisemi.
Hajadaiwa. Sasa wewe kwa nini umeanza kumention zile hela milioni 15 sijui milioni ngapi?
Yaani tu ni wema. Unajua kuna ule mtu anakufanyia kitu fulani. Wanasema hivi, mtu anayekufikisha ndani sio mtu mzuri, na mtu anayekutoa huyo ni mtu mwema sana. Kwa hiyo yule alikuwa ni mtu mwema kwake kwa kipindi hicho na muda mwingine wote.
Medi, mimi huwezi kuniibia, umeelewa? Huwezi mimi yani leo hii unaposema mtu akikupeleka ndani sio mtu mzuri. Medi, wewe huwezi kunisababishia mimi matatizo, umeelewa? Huwezi mimi ukaniibia, huwezi mimi ukaniumiza ukafanyaje, alafu tu nikupeleke polisi useme mimi mtu mbaya.
Ah, hiyo iko sawa.
Ayo, sasa je.
Hiyo iko sawa.
Kwa hiyo sikiliza, point iko hivi.
Yaani
Wema na Kajala, umeelewa? Walifanya hiko kilichofanyika na nini, lakini hakuna kitu ambacho wao kinawaconnect pa. Yaani hakuna urafiki.
Kwa sasa hivi.
Eh?
Kwa sasa hivi ina maana.
Tangu zamani tu. Mimi nilikuwa mdogo kipindi wanalipana lipana, lakini mimi nilivyokuwa sasa hivi akili yangu imetulia. Wema na Kajala, umeelewa? Kilifanyika kilichotakiwa kufanyika. Lakini sio sababu ya wao eti kila wanapoonana waongee sijui hivi na hivi na hivi, hapana. Wema alifanya kile kitu ambacho amekifanya, Mungu ndo alimsukuma afanye vile. Na Kajala na yeye imetokea hivyo, yani iko kwamba Mungu alipanga kwamba huyu Kajala asaidiwe na Wema.
Sema
Ingawa kiubinadamu inauma.
Wema of course.
Inauma. Lakini sasa hivi
Wema sasa ni kama yuko peke yake tu.
eh?
Wema ni kama yuko peke yake tu sasa hivi. Yaani wale marafiki zake, namaanisha kwenye movie, Luludiva si msanii tu wa Bongo Flava huyu.
Lulu Diva. Si sio. Anyways, tuachane na hivyo, tuachane na hivyo.
Luludiva mwenyewe anacheka na Whozu, anacheka na Wema.
Basi tuseme Kajala amlipe Wema hela zake milioni 15.
Ah, hapana, Wema ni mtu poa sana. Alifanya wema na amechimba. Mimi nadhani Wema ni mtu poa sana. Alitenda wema wake na maisha mengine yaendelee.
Na isiwe sababu kwamba
Japokuwa sasa hivi namuona Wema yuko peke yake. Wale watu ambao alikuwa nao karibu zamani Ni kama wamefutika kwenye laini ya Wema sasa hivi.
Sio Wamefutika. Maisha yako hivi, Medi, sio watu ambao ulianza nao ndo utamaliza nao, umeelewa? Watu tunakuwa, majukumu yanaongezeka. Aunty Ezekiel sasa hivi ana ndoa yake na watoto wake, umeelewa? Haya, Kajala sasa hivi ana bibi, ana mwanawe, mtoto inabidi amfundishe jinsi ya kulea kila kitu. Kwa hiyo unakuta haya Jackie Wolper na yeye ana familia yake, umeelewa, ana biashara zake, kila mtu hivyo hivyo.
Na biashara zake na mume. Same as Wolper na mambo yake ya Mungu kule na
Petimane ana mke, you understand? Martin Kadinda na yeye ana ofisi. Kwa hiyo maisha yanabadilika, umeelewa? Maisha yanabadilika, watu washakuwa.
Watu washakuwa.
Na Wema kumsaidia Kajala isionekane kwamba Kajala ndo anatakiwa sasa kuwa amtetemeke Wema hivi, asifanye hivi.
Kuwa chini, eh.
Hapana.